Kwanza niwashukuru viongozi wetu, nimshukuru Chiki, lakini nimshukuru Steve pia kwa organization iliyofanya. Wakati tour ya Royal Tour mama anaanza toka kushuti mpaka anakwenda kuitambulisha kwenye nchi za wenzetu. Ndugu waandishi wa habari, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Richard Burton mwaka 1996. Title yake inasema Why Underdevelopment to the Developing Country. Hiyo title hiyo ya kitabu imeandikwa Richard Burton. Ukifungua ule ukurasa wa 45 paragraph ya pili au ya tatu, nitakuwa kidogo kama nitakuwa nimekumbuka, alivyouliza kwa nini kunakuwa na maendeleo duni au ya chini kwenye nchi zinazoendelea kama sisi. Pointi yake kubwa kitabu kilibeba ni lack of opportunity. Nchi zote za Afrika tunakuwa hatuna opportunity. Viongozi wako mbele lakini hawatoi opportunity. Rais wetu kitendo cha kutoka kuja na Royal Tour maanake ametoa opportunity. Mzungumzaji hapa kila mtu atakuwa anazungumza fursa tulioipata sisi watu waigizaji, fursa wanazipata watu wengine, lakini kwa kila mwanahabari au kila mwananchi mmoja mmoja ana fursa hiyo. Ukiachilia mbali kwenye swala la kuja kuwekeza kwenye swala la utalii, lakini nani ambaye hajamsikia Vice President wa Marekani Kamala ametamka kwa kinywa chake kuwa anakuja kuwekeza Tanzania? Do you think wewe umejiandaa kupokea uwekezaji? Upo tayari kupokea uwekezaji ambao unakuja kuwekwa? Sasa waandishi wa habari, wakati sisi tunakaa tunanadi kuhusu Royal Tour, nyinyi ilibidi mwe mstari wa mbele kwenda na content ambazo zitaleta tija kwenye maisha yetu kuliko kwenda na... Nitakuwa ninachukizwa kumwona mwandishi wa habari anaposti kitu negative kwenye tour ya mama, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kunufaika. Unaponufaika wewe mwandishi wa habari kwenye content ambayo inakwenda kujenga taifa lako, obvious unapata press kama hizi hapa, uondoki mtupu. Lakini leo watu wanasimama mishipa, watu wazima, baada ya kupongeza kinachofanya na mama, mtu anazungumza swala la katiba. Nani ambaye hajui kama mama anajua swala la katiba? Nani hajui kama mama hajui kama mna mahitaji fulani? Lakini hakuna binadamu anaanza na mambo matatu, anaanza na jambo moja. Lakini ukifanya historia, hao hao ambao wanapitisha agenda zao kwenye ajenda kuu ya Royal Tour walikuwa na nafasi za viongozi, walikuwa na nafasi ya uongozi, walifanya nini? Unajikuta kuwa mtu akiwa nje ya game anaona amekosa, ili akiwa ndani ya game anasahau kuwabeba wenzake, wanasema Waswahili wanasema ya binafsi. Kwa hiyo mimi niwaambie sisi kama wasanii, lakini sisi kama watu ambao tuna focus na tuna hofu, tunataka matamanio ya maendeleo ya taifa hili, tutasimama na mafanikio mama anayoyaleta. Mama amefungua mlango. Nisiwafiche wasanii wenzangu, mama amefungua mlango. Kuna opportunity kubwa sana katika hili, kila mtu mmoja mmoja katika hizi sehemu za utalii ambao watu wanaishi, kuna opportunity moja moja pale pale ulipoanzia ulichokuwa nacho. Mama mtu toka nje, uza mapera. Mzungu anatamani pera fresh kuliko mapera wanaokula kwao kule, ameshapita kwenye process za kukua nini, sio kwenye mafriza manini manini, lakini anakuja kupata kitu fresh. Ulipokuwa hapo, anza na ulichokuwa nacho. Tunakwenda kusimama, tunakwenda kuwa historia, tukuandika historia ya taifa hili. Na niwaambie, tulikuwa tunateta nyuma hapo kabla press hatujaanza, tunaweza tukasema mama ndio head of creative kwa Tanzania. Siwasemi vibaya marais wengine, siwasemi vibaya marais waliopita, lakini mama amefanya kitu ambacho rais anatakiwa kufanya kwa raia wake. Wanasema creativity with content. Amebuni na amefanya. Angeweza kusema Steve nani nani Chiki kaigizeni Royal Tour tukaizindue Marekani, lakini akasema itoshi, wacha niingie mimi on ground. Leo mama ukimwambia kuingiza voice over kazi atajua. Yes. Kwa sababu mama amekesha kuingiza voice over usiku bila kula, na mwenyewe kasema mama ukimwambia tuna edit anajua ugumu wa kuedit. Kwa hiyo it means atabeba yale mapungufu yetu moja moja. Mheshimu mtu ambaye ameingia field, atabeba tatizo lako moja moja. Leo tukifanya kitu mwambia mama budget ya kwenda production, kampuni inataka kiasi fulani, mama atajua, anakumbuka. Wakati anaingia site ana shoot, ukimwambia kamera mbili, kamera tatu hazitoshi, nne, anakuwa anauelewa. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee mama ameingia field kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mimi nikuombe Chief, niombe na viongozi wengine, niombe wazazi wenzangu. Mimi ni mzazi japo wengine mmenizidi. Hapa ndo tushikamane, tuitengeneze isumu kwa vizazi vyetu.
Tuiambukize sumu kwa vizazi vyetu, wajue thamani ya kiongozi mwenye hofu na vijana wake. Mama ana hofu na sisi, ndio maana unaona ametangulia. Angeweza kuzungumza watu wengi pale, lakini kawatazama Bongo Movie, maanake tuna kitu very unique. Na kwenye kupiga mstari hilo, mtajeni msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa pasi na nguvu ya Bongo Movie. Hakuna. Wote wameshikwa mkono, si mahusiano, si kubebwa, wameshikwa mkono na Bongo Movie. Hivi leo nyinyi mkisema mnune, Wema akisema anune, usipost Insta story. Nyimbo ile sio nini nawaza, usipost. Kuna msanii wa Bongo Movie ataenda?
Hapana.
Kwa Bongo Flava, wewe Bongo Flava ataenda? Hapana. Wewe Bongo Movie ina nguvu. Kama ina nguvu basi tuonyeshe nguvu yetu, hasa kwa vizazi vyetu. Tunaposimama na mama tunakuwa tumesimama na taifa hili. Na nisiwaambie, hicho tunachokifanya hapa tumekaa tunafanya kwa sababu Mungu ametaka tufanye. Mungu amefanya, na biidhnillah inshallah, kwa kuanzia kikao hichi, Kwa kuanzia kikao hichi tunakwenda kunufaika Mtanzania mmoja mmoja inshallah.
Amin.
Inshallah.